Okay, usiku wa kuamkia leo Dogo Sajent ameandika ujumbe na taarifa kwa mashabiki zake juu ya swala zima la kuuziwa akaunti zake alizokuwa akitumia mwanzoni na wamiliki ama watu waliokuwa wakizisimamia akaunti hizo, na maanisha timu yake ya mwanzoni. So baada ya kushift tu ile timu ikawa imekatalia akaunti zake. Naomba ninukuu maneno aliyoyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: nimepokea kwa masikitiko makubwa sana baada ya watu waliokuwa wakiziendesha akaunti zangu za digital kuziuza kwa watu wengine. Tumekuwa tukifuatilia hizi akaunti kwa muda sasa bila mafanikio yoyote. Ndiyo maana hata nyimbo yangu ya Mazombi haipo kwenye akaunti zangu, sababu ni hawa watu kuzikatalia. Nimemwachia Mungu atanilipia, nimeamua kuanza upya na nawaomba mashabiki zangu kusogeza tarehe ya nyimbo yetu pendwa ya Mapenzi Basi mbele mpaka tarehe 15 ili kuweka sawa akaunti mpya, na nitapatikana kwenye digital platform zote kama slide ya pili inavyoonyesha Mdogo Sajenti TZ. Hizo ndizo akaunti zangu mpya mtakazozipata mashabiki zangu. Naomba mkafollow na kusubscribe, akaweka emoji ya kuomba. So ni maneno ya Dogo Sajent jamani. Hivi inakuwaje mtu unamsimamia mtu and after that unataka kuuza vitu vyake kwa lengo la kumrudisha nyuma jamani? Mbona kijana wa watu bado mdogo? Kwani kulikuwa kuna shida gani? Mngekaa kama kulikuwa kuna conflicts, mkakaa mkaeleweshana and then mkampatia akaunti zake. Anajitafuta kama wengine wanavyojitafuta. Naweza nikasema pia Dogo Sajent ni moja kati ya marastiboni wa taifa ambao sasa hivi tunawaangalia wanaofanya vizuri katika game ya Bongo Flava, game ya Singeli, mapiano pia tumeona amepita. So kwa nini watu wanamfanyia hivyo? By the way, kaisha yaachiria na akasema mashabiki zake twende tukamfollow, tukasubscribe katika blogs zake ama akaunti zake zingine hizo mpya. Mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media. Tukutane baadaye.